Una mtu anaitwa afisa mahusiano, anafanya mikutano na nyie, alishakuja kuwasikiliza. Yaani mpaka mumsubiri waziri, wakati kuna mtu afisa analipa mshahara kwa kazi hiyo. Amefanya kazi gani hapa? Yupo au hayupo? Yupo, lakini hafanyi hiyo kazi yake. Hata kukulipuka kwa mabomba ni kawaida. Kama maji yanapasuka, mabomba ya maji, maji ya gesi yatapasuka, ila hao wananchi wanapaswa kupewa taarifa, waambiwe kuna tatizo la kulipuka, kwa sababu ni miundombinu ya hata barabara hii inakatika, si ndio jamani? Hata nguzo ya umeme inadondoka, si ndio jamani? Haya mabomba yametengenezwa na watu, lazima awepo mtu ambaye ni daraja kati ya serikali na wananchi na analipwa mshahara kwa kazi hiyo. Haiwezekani waziri ndio aje au msubiri rais aje kufanya hilo jambo. Sasa bwana, huyo mtu hakufai, toa, tafuta mtu mwingine mlete hapa. Nalisema kwako, nalisema na kwa TANESCO. TANESCO tuna kitengo cha huduma kwa mteja. Ni kweli tuna changamoto ya umeme, ni kweli. Lakini watu wakipiga simu, majibu wanayojibiwa, wananiandikia meseji, wanalalamika, majibu tunayopewa waziri sio yenyewe. Nimemwelekeza mkurugenzi wa TANESCO, yule meneja wa huduma kwa wateja pale TANESCO, ondoa mara moja, weka mtu mwingine. Lazima tuheshimiane, kazi ifanyike.